Bwana Yesu asifiwe na mtendee mambo mema. Haleluya. Na tena makuu na Jehova. Ni asante sababu umeshukuru Mungu kwa kuwa kiongozi katika kanisa lake na kuwa amekuchagua. Bwana asifiwe. Kuwa umechaguliwa kama kiongozi ni baraka kubwa. Kwa hivyo unafaa kushukuru Mungu muda mwingi na kumuinua pia. Haleluya. Siku ya leo ni njema na mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Ninamtukuza na kumuinua sababu ni Mungu. Bwana asifiwe. Aliona ni vyema niwe mnabii wake na mtumishi, nimtumikie, nimfanyie kazi mpaka wakati nitaondoka hii dunia. Haleluya. Niende nikakae na yeye huko anakuaga milele. Mi najuanga ako mahali na huwa ananigojea nimalize hii kazi tukaishi na yeye physically milele. Bwana asifiwe. Na tukaonane uso kwa uso. Hivyo ninafurahia Mungu ambaye aliniita na ninamshukuru kwa kila jambo ambaye ametenda mema ama ametenda maishani mwangu. Haleluya. Jioni ya leo nataka tuongee mambo ambao wakati mwingine tukiwa viongozi tunapokosa kuijua na kuielewa kunakuwa na shida mahali. Bwana asifiwe. Na hii mambo nimekuta katika ulimwengu wa roho inaletea watu shida. Hii mambo nataka tuongee leo ni mambo matatu na nitaharakisha sana, ni sababu spiritually inaletea watu shida. Bwana asifiwe. Na imekuwa ikiletea watu shida kwa muda mrefu. Haleluya. Na kuna wakati nilisema hapa, I think last year, na nikasema ni last year, na nikasema kuna watu spiritually wanafaa kuwa mbali sana hapa tu okay, kufikia sasa wanafaa kuwa mbali sana. Haleluya. Lakini because of kutojua mambo fulani unakuta bado mtu anayubayuba katika hii safari. Bwana asifiwe. Na kitu nitakwambia ni ya kwamba unapookoka na kuokoka kuna kuwaga na stage mbili. Stage mbili. Na hapo setani amejifichia wengi sana. Hapo ni kamsitu fulani setani ambapo amelinda wengi na atawaweza wengi finally. Tusipoomba sana na kufanya hii kazi kwa bidii. Hatutaifanya sababu mimi kama mchungaji Njoroge niko na hamu sana ya kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Makrusade, maopenia na mambo kama hayo. Ni kumaanisha aje mtu anapookoka ahubiriwe aokoke, kuna mtu huokoka na anapookoka unakuta mwingine ameokoka mikononi mwa mchungaji hana roho. Na mchungaji hana roho wa Mungu, ni gumu sana ama inakuwa gumu sana kusababisha wewe ujazwe na roho. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo Mungu akasema yeye mwenyewe, nimeita wengi ndani ya makanisa mko nayo wachungaji, nimeita wengi ndani ya makanisa, lakini ndani ya ulimwengu ni wachache wateu. Why? Many are saved. Ukienda na huku barabarani kesho Saturday morning, unaona watu wote wako katika shughuli za kwenda makanisani, wengi sana mapema, wengine masaa yenye wameagree kanisa wao wanakutana. Unakuta watu wanaenda pale bio bio haraka kutumikia Mungu na kumfanyia kazi. But kuna mtego inakuaga hapo sasa, nimekuambia. Ni wengi wameitwa na njia ya kuokoka. Hata kuna watu wanaenda church bila kujua either wameokoka ama hawajaokoka, hawajarigi. Na mtu anapookoka akose kujazwa na Roho wa Mungu, hiyo ni kazi ya bure tu, sababu hata Yesu akuje mbinguni hataenda because hana fare. Na fare ya kuenda huko sio kitu kingine, is the Holy. Bwana Yesu asifiwe. Gate ya mbinguni kuingia kule, fare yake sio mambo mengi. Fare yake sio kwenda church. Na kwenda church ni kuzuri. Fare yake sio tithe. Fare yake sio shukurani. Fare yake sio kupenda huyo mwingine tu hivyo tunaweza fikiria. Fare ya kufika huko ni kila mtu ndani ya kanisa, mpaka kiongozi ndani hapo sasa. Ni lazima aokoke na ahakikishe ya kwamba ako na roho kila wakati. Bwana asifiwe. Na asijaribu kutupa roho. Haleluya. Mtu anapookoka naye hana roho, huyo mtu sio complete. Nao watu ndio wanafanyaka tuende crusade. Babu hao kwa dini wameokoka, wanakiri Yesu ni Bwana, but they have no Holy Spirit. Na wakati unasikia hawana roho, hii kiwango ya hii kanisa ambayo hii ni Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry. Hii kanisa ni ya roho. Na hii kanisa huwa juu sana. Kanisa ikikubali kuwa ndani ya roho huwa inaenda anga za juu sana.
anga za juu sana, inakaribia Mungu, ndio anapoitwa naiti. Are you getting that? Naye mtu anapokuja katika shina kama hili, ajazwe na Roho. Haleluya.
Amen.
Ama aokoke na ajazwe na Roho. Kuna watu wanakujaga wakiwa wameokoka, wanakuja kujaziwa na Roho hapa. Wengine wanakujaga wanaokoka, wanajazwa na Roho. Mtu anapojazwa na Roho, hapo ndipo vita ya mtu na shetani huanzia. Mtu hana Roho asikudanganye kuna vita anapitia. Hana. Ukizaa jazwa na Roho ndio shetani anajuanga you belong to there. Wewe huna mchezo sasa. Kwa sababu unaona hii shina kuna mtu anaweza kuja akuwa na wiki moja mbili, aanza kusema kuna mambo ameanza kupitia hakuwa anapitia mbele. Ndio. Tumeingia ndani ya Roho. Huyo roho uko naye ni mafuta fulani. Umeanza kutokosa mapepo ya kwenu na ya plot yenu na ya maneiba. Kwani mapepo unadhani itaiua bila wewe yenyewe kujiulizia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoingia ndani ya Roho, hapo ndipo vita inaanzanga. Mumejua kitu moja? Ni vizuri kupeana mali yako kuwa ndani ya Roho. Mpaka mali tunapeanaga hapa church. Kwa Ibrahimu aliambiwa, mchukue mwanao kamuinue ibada, mlima wa kuko cha Moria, mlima mmoja wapo nitakao kuwabi. So tukiwa Wakristiano, unapoingia katika ulimwengu wa roho ama kanisa ya roho, ndani ya hiyo kanisa sasa unapojazwa na roho, unaanzianga safari ya step tatu maishani. Na hizo step tatu upende usipende, kama kuna kuinuliwa siku moja na watu wajue umeinuliwa, ni lazima hizo stages upite. Na asinanga shortcut. Na hiyo hata mchungaji akupende namna gani, haisaidia wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo stage tatu ziko. Na ningetaka leo mkuu viongozi mjue hivyo, ati hizo step tatu ziko na ni mawe tatu mzuri sana, inakuwa very beautiful stones za mtu ambaye Mungu mtu anapopita hizo ma stones asikanyage mpaka afike ya mwisho na atoboe. Hapo ndipo mtu unakutaga mtu hasubuani na setani tena maishani. Setani hata anakanyagwa na Jehova mwenyewe. Huyu sasa kwake kukanyaga ni shida kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu kukanyaga kwake ama kumgusagusa ni kama kurusha mawe polisi, utakuwa kwa shida setani hata wewe. Why? Ni sababu mtu wa Mungu amequalify kuenda hizo step tatu na ukanyaga hizo mawe mpaka akatoboa. Bwana asifiwe. Na ndio hapa maandiko inasema hivi, nisome Mwanzo 37 inasema hivi. Na hapa msikilize kabisa. Mwanzo 37. Are you there? Bwana Yesu asifiwe. Listen here. Hii ni mawe ya kwanza naongea mambo yake na utabarikiwa sana. Ndio tukiwa Wakristiano na tukiwa viongozi, unakuta viongozi wengine wanahate Mungu sababu baraka fulani haijatimia maishani mwake. Kuna kitu alikuwa anatarajia afanyiwe na Mungu kama Januari hakufanyiwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote Mungu atatenda, lakini atatenda kwa mpangilio wake.
Amen.
Haleluya. Pale maandiko inasema hivi. Nitaanza pale moja na tutaenda tu haraka na tutabarikiwa. Inasema moja, Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17. Listen here. Sinasikia? Kwa kina Yusufu ni wengi, na hapa kuna tajwa Yusufu akiwa na miaka 10 na ngapi? Miaka 17. Sababu watu wengi ambao wako na kazi ya Mungu ndani yao, wako na maono ya Mungu ndani yao, huanga wanafaa kujijua mapema sana. Bwana asifiwe sana. Wanafaa kujijua mapema sana. Haleluya. Na ndio sababu hata shuleni sasa tuko na CBC. CBC means what? Mtu ajijue mapema ama mtoto ajue mapema. Yusufu alikuwa na miaka 17. Alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake. Naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa, wake wa baba yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Wake wa baba yake. Haya, Yusufu akamletea baba yao habari zao baya. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna kitu nataka mshike hapa watu wa Mungu. Huyu ni Yusufu na ako na miaka ngapi? 7. Na akiwa 17, maana inasema ya kwamba alikuzwa pamoja na watoto wengine wa wake baba yake alikuwa na wake wengi. Kwa hivyo Yusufu pamoja na watoto wa wake zingine walikuwa wanachunga zile kondoo. Na hiyo ni kusema namna gani katika ulimwengu wa roho, na hapa mshike, katika ulimwengu wa roho ama ndani ya shina kama hili, hatujatoka familia the same. We belong to various. Bwana asifiwe. Mimi nalishaga washirika wa familia tofauti. Hapa kuna watu wa Nyeri, pengine kuna watu wa Mombasa, pengine sio kama kuna watu wa Mombasa. Hapa kuna watu wa Kiambu, kuna watu wa pande nyingi za hata Western na kwingine. Bwana asifiwe. They are in this church. Unadhani hao watu wote spiritually wanafanana? Unadhani wote wamekuzwa the same na wazazi? Huyu akiwa na miaka 17 alikuwa na fuga kondoo pamoja na hao madugu hivyo. Bwana asifiwe. Ama na wale wengine hivyo. Haleluya. Na listen here. Qualification ya kuinuliwa sana na Jehova na kupendwa sana na Mungu na kupata baraka zingine unashindwa ni za aina gani, sababu ya venye ziko nyingi, ni wakati utapokea kipawa ya kuona kazi ya Mungu ikiharibiwa, unasema Bwana asifiwe. Wakati utaona kazi ya Mungu ikiharibiwa, ukute uko na ile roho inakwambia either uombe, number one. Ukiona wane wanaharibu wanazidi kuharibu, uende kwa mchungaji ofisi kama madu, mwambie mchungaji, kuna kitu hainifurahishi. Nini hiyo? Sababu uko sua na uwekelei mtu mambo. Wewe sema kwa mwenye kondoo, mwenye amepewa angalie kondoo. Amepewa angalie wewe na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu huletea mchungaji habari za kanisa mahali kuna haribika, hao watu hupendwa sana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na the moment utaona mahali ukiharibika church unyamaze, kuna kitu utajua nikimalizia hii seminar. Sababu utaqualify kuwa mtu fulani itakwambia finally. Bwana asifiwe. Na ulizie hiyo neighbor kama kiongozi akiona mahali kuna haribika anafanyaga nini? Tamuria na Gikuyu kiega atiri tondu ndĩraigua no mũigue Gĩkũyũ inyuothe. Rĩrĩa wonete wĩra wa Ngai ũgĩthũka handũ wekire atĩa? Waigire okire ciume na kĩ? Andũ maugaga ĩĩ ciakinya hau. Haleluya. Mungu anapoona mwenye ameonyesha hashughuliki kusema kuna shida, anakupeaga tu chance moja mbili na pengine ya tatu. From there na divert that thing to another person. Na church umesikia watu wakisema hata hii na zingine. Ni nani aliambia mchungaji hiyo mambo? Inawezekana ni fulani. Ako na malingo. Huyo mtu unaona kama ako na malingo. The moment amedefend kazi ya Mungu isikuwe na shida na isiharibiwe, ndani ya ulimwengu wa roho hupata baraka hujaiona. Bwana asifiwe. Na finally huinuliwa na huwa mtu wa maana sana. Bwana asifiwe. Ati Yusufu alikuwa na uwezo wa kuona kondoo sikikuwa katika shida na sikipangiwa mabaya, anaenda anaambia baba yake. Bwana asifiwe. Baba, kuna shida katika mambo na kondoo. Kuna shida mahali kwa kondoo, kuna shida. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote. Kanisa, mchungaji amekubalizwa kupenda everybody. Everybody. Me, I love everybody here. Hapa hakuna mtu sipendi church. Haleluya. Hakuna mtu sipendi. Charity, hii church inapenda kila mtu. Bwana asifiwe. Lakini ujue katika ulimwengu wa roho kuna mambo inawekagwa sirini na Mungu. Haleluya. Naweza penda kila mtu hata awe mbaya. Na ni mbaya, lakini sababu ya kumpenda na tupelekane vizuri, anaona ni kama ubaya wake haujulikani. Ubaya, ukimuona akipelekana na reverend huku, menyamaziwa mwezi moja, mbili, tatu, hata anasema roho wa Mungu ni kama haoni. Kile kitu unafanya ni kibaya, ni kama Mungu haoni. Hii roho ni kama huu roho, hii kanisa sio kama kitabu. Mungu hunyamaza. Sababu hawezi amuka kama kesho kufanya venye tunataja. Hii sisi tunataka.
Yeye anafanya kazi na mpangilio wa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika roho ya baba ya huyu ya Yusufu, na kama walizaliwa wakiwa wengi, sababu ya huyu kijana kuleta habari ya kazi ya Mungu inavyoenda, okay, kondoo za baba yake zinavyopelekwa, zinafikiriwa baba yake kuuzwa, kuchinjwa. Maandiko inasema huyu mtoto alizidi kupendwa sana na baba yake. Kwa hivyo siri njema, siri ya kupendwa na mchungaji ama siri ya kupendwa na mafuta ni kukubali ya kwamba mchungaji asikuwe mtu wa kushikashika na dhambi. Sasa wanaiba jua hivyo. Usikubali kesi nyingi na pastor kama mimi. Usikubali. Juu dunia hii Mungu hayuko hapa dunia hii. Hii dunia hii tuko amepea wachungaji kazi ya kuchunga. Bwana asifiwe. So everywhere you go, jambo lote unafanya kanisani, unafaa kujua kama kiongozi ya kwamba kazi ya Mungu ikiharibika ukiona, Mungu atakuhate. Haleluya. Utahetiwa, na the moment Mungu atakuhate, kuna mambo kwako itaanza kuleta shida. Bwana asifiwe. So as a leader, you are supposed to look at the work of God very well with all your eyes, spiritual eyes na mpaka macho ya mwili. Bwana asifiwe. Ni sababu the moment kazi ya Mungu itaharibika ukiona ukose ati kusema watanipepa aje nikisema hata kuna watu mnaweza ongea na mambo na wao mkitoka church. Uwasikilize, uwe CID wa Mungu. Eni wa burenda. Kemarikia uguo maroiga. Nimekumenya wĩra ũcio nĩ wa Ngai. Megũthiĩ kuga nĩ gatarĩ eroda wa burenda. Kathi wĩna mũcere mũingĩ mũno kanitha ĩyo na nĩ egwĩtĩkia. Reke makwĩhĩtĩre tu. We uma na Ngai na no ũriume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo as a good leader you should defend the work of God. Hallelujah. Unafaa kudefend kondoo zingine ambazo mnalishwa nazo. Hallelujah. Maana nasema Yusufu kuliko ke maana ni mwana wa uzee wake. Kalikuwa katoto ka uzeeni. Uzeeni ni kusema nini? Uzeeni ni kusema nini? Kalikuwa katoto ka uzee, kwa hivyo alikuwa anazeeka, miaka inaenda na familia mnajua hivyo. Kuna familia unakutaka iko na watoto 10. Hata kama ni mama akimzee na mama ni wazee bado wanaleta katoto kengine. Miaka imeenda lakini wanasikia tu ni vyema kuleta kijana ama kasichana. Kakuaje hapo hapa? Na uto tutoto tunapendagwa, mnajuaga? Uto tutoto. Yaani maji ndiko kanaachwa nyumba peke yake, wengine wakileta mikate, wakileta chipo, wakitoka kwenye tu wanatoka wanaleta mali yote pale. Watu watatu tu. Na wazazi pengine hata meno imeanza kukataa kazi. Nani atakula? Hata shule wana, na huyo mtoto ukimuoa, tuseme ni msichana, wewe umuoe wewe. Venye alikuwa anapendwa kwao, utabidi umpende. Na pia kukula ni hivyo hivyo. Haleluya. Kwa sababu unaona Yusufu afuta kupendwa, ilibidi aolewe kwa matajiri. Okay, ilibidi aende akakue mtu mkubwa. Haleluya. Ndio utamu wa maisha na mambo mazuri zimuondokee maisha. Maana nasema akamfanyia kanzu ndefu. Aha. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote. Haya, turudie tena hapo 4. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote. Wakamchukia wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Listen here. Tumetoka mbali, lakini hapo kuna step nataka mshike. After yeye Yusufu kupelekea baba yake mambo yenye inaendelea kichakani, kodosi na maziwa mabaya, na akaongea na baba yake ukweli. Maana inasema walipojua ni Yusufu hiyo ndio kazi anafanya, walifanya nini number 1? Listen here you people. Kama kiongozi, the moment utasimama na Mungu, the moment utaamua kuongeaga ukweli hii dunia, the moment utaamua kazi ya Mungu haiwezi haribiwa ukiona, what will follow you ni kuchukiwa. Na hapo mshike step number 1, utachukiwa. Sababu ya niba ashike hivyo. Tamugeithio mwĩre anyite ũguo, tamugeithio mwĩre anyite ũguo. Na ukichukiwa na watu wengine, kuna uwezekano wasikuongeleshe. Naongea sababu hii church itaenda mbali na imetoka mbali, na sitaki wewe kama kiongozi siku moja nikuonage ati uko church, hata kama uko church hauko na furaha. Why kuongelesha na mama watano? If at all you are, you know before God, before or in front of God, you are clean. Ukijua uko clean, clean for the Lord, Wewe wakati wa kikosa kosa kabisa. Kama uko na kipawa ndani yako, kifanyise kazi kabisa na njia zote. Usirudi nyuma. Bwana asifiwe. Mmeisikia watu wanasema nilikuwa nashiriki church fulani na ni kanisa mzuri ya roho, lakini huko ndani kuna vita. Umesikia watu kama hao? Huko ndani kuna vita nyingi huko ndani. Nilienda nikatumika na kipawa changu, nikatafsiri dini ama nikaongea lugha ya mbinguni ama nikatoa ushuhuda fulani kwa ushirika, badala ya wanipende walinichukia. Hiyo kitu ikikukuta ya kuchukiwa, know that umeanza step ya kwanza, na ni vizuri uende nao mpaka uikamili. Watu wa Mungu mnaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Walipojua venye Yusufu anapelekana na baba yake na ni yeye anaenda kuwasema venye wanafikiria kondoo kichakani, hawakufurahia. Maana nasema walianza kukosa kumpenda tena na wakamchukia. Kwa hivyo step number 1, ukiingia katika shina kama hili, upate kipawa, mafuta ya Mungu yaanze kuchokosa wewe, mwito wako uanze kutokea. Number 1, huwezi pendwa kwenu. Watu wa Mungu mnashika. Kuna watu wanajua ndio mtu awe pastor lazima asome miaka mingi, si ndio? Hata sasa wale mapata niko nao huku, vita imekuwa kwa muda mrefu ya kwamba ama maswali mingi ya kwamba alifanyika pastor aje, alisomea upastor wapi? But Yusufu hapa after kufanya ile kazi anafaa kufanya, Maandiko inasema akapendwa na baba yake, na alipopendwa ule upendo ukaanza kumletea shi. Kwa hivyo nataka muelewe hivi jioni ya leo, the moment Mungu ameamua kupenda wewe, kana anyendete biũ, niĩ nĩanyendete na njũĩ ona nĩ akwendete. Ngai kĩanjĩrĩria kĩa Ngai gũkwenda rĩ, nĩ kĩanjĩrĩria kĩa mathĩna mai. Na njĩrĩra ũcio ũngĩnyita ũguo. No mũrika nĩona atĩ kana muulize hiyo swali moja, anaona kama anapendwa na Mungu. Niulizie na lugha zote, anaona kama Mungu anampenda. Mũrika niona Ngai nĩamwendete, nona mũrika nĩona ũguo. Nĩona Ngai takwendete. Okorwo Ngai nĩ ũĩ nĩakwendete. Hiyo ni mwanzo ya mashida mi. Kwa hivyo njia njema ya kujua mshirika anapendwa na Mungu ni yale mambo anakaa akiambia mchungaji, napitia, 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 napitia. Hata hii church kuna watu wanipendi. Usipende na watu kwanza. Utakupenda kule Misri ukiwapea chakula. Tena wanaiba jua hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ati wa okay, hawakusema, walimchukia wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Kwa hivyo in church, wewe ukiona kuna watu wanakuongeleza na lugha yenye sio, ni kama wanatumia kifua. Unajua unaweza kuwa church alafu ukute mahali fulani kukifanywa kitu baya ukataze. Unadhani wenye umekataza watafurahia? Kama watafurahia watafanya nini? Unadhani mtacheka tena na wao? Naye una shida, ni ubaya umezuia maha. Ukaona kanisa itaibika kwa kona fulani ama katika kona ingine, ukazuia ubaya uendelee. Wenye walikuwa wanafanya ubaya wanapoumwa na ukweli wako wewe. Hata Mwingereza alisema truth hurts. Ukweli wa unau. Na ukiuma mtu hata kuongeleza tena. Nini? Bwana asifiwe. Anaweza kosa kuongeleza wewe tena. Anaweza enda akianza akisema wewe venye uko mbaya. Mambo kama hayo. Yusufu akaota, hiyo ni verse 5. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Listen here, hii church. Hii church ni church ya ndoto. Na ndoto sio zile tu mnaotaga mkiwa mmelala. Church ukija ujiunge nayo, Roho wa Mungu ako na uwezo wa Mungu anakaa funguo ile inagurumishanga gari. Roho wa Mungu ako na uwezo wa kugurumisha wewe, uanza kuongea mambo hujui ni nini unasema wakati mwingine. Wale watu wanavyomaga ama wanaogaga na lugha hapa ya mbinguni tunatafsiri, wanajuaga venye wanafanya. Unaona mama mnono na ako na wiki kubwa almost 70 kilograms ama 60, lakini tukisifu venye anafanya fanya hapo unashindwa huu mtu. Sababu kuna funguo za rohoni zinafunguaga mtu anakuwa mwingine. Haleluya. Yusufu aliota ndoto na akaota akiwa mtu mkubwa na akapeana ndoto. Na alipopeana ndoto alipendwa ama alichukiwa?
Tuongeeni ukweli, alipendwa ama alichukiwa? Na wewe hiyo kipawa uko nacho, hiyo kipawa uko nacho chochote kile, unataka upendwe na nani haraka hivyo? Evangelist. Wewe kuitwa evangelist unataka nani afurahie haraka? Pastor Felista. Najua hata mzee wako nilisikia anakuitaka Cardinal. Nikafurahia. Hebu piga pastor makofi mazuri na meno. Cardinal eh. Mzee wako ni wa ajabu mahali yako, Mungu ambariki. Anatambua bibi. Anamtaka Cardinal. Yeye alioa Cardinal. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alipeana ndoto. Haleluya. Aliyoiota akawapa ndugu zake. Nao wakazidi kumchukia zaidi. Kwa hivyo the moment unazidi kuota ndoto, angalia. The moment unasikia hii shina Mungu amesema kuna kipawa amekuaminia. Amekuaminia kipawa uponyaji. Amekuaminia katoto. Kwanza nyinyi ambao mmekuwa mkiambiliwa watoto, watoto mtachanganyishiwa hiyo mambo. Hiyo mambo Mungu anapotangaza hapa, sababu huwa anatangaza sio wakati wao kulala. Kuna watu wanaendaga wakisema kwa kiritu kiki. Na niĩ tondũ ndaraiga ndĩho ngwĩka atĩa? No ũkorwo ũkĩenda kĩhĩĩ. Nake ũngĩ nĩaiguire ũkĩrwo. Na kĩroto nĩ kĩrotirwo nĩ mũnabii na ataũra na gĩoka. Jehova amesema upokee katoto kijana. Kwa hiyo ũngĩgũthiĩ akiugaga nyina ng'ania agĩe kĩhĩĩ niĩ ndĩ gũkũ. Ndĩ gũkũ. Na ndio ndoto huwa zinaleta shi. Nazo lazima tuziote na zingine tuzipeane. Ni kama wote uko na duka ama kazi kubwa ya kuuza nguo nini, siku moja itabidi ujikute ukifanya kazi kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wataiona tu, unauza butchery ndio, unauza hotel ndio, unauza duka ndio, eni. Lazima itokee siku moja iwe reality, ndio sasa uanze kukimbizana na wewe vizuri. Walimchukia zaidi, haleluya. Na mali nasema wakazidi kumchukia. Kwa hivyo hapa juu walimchukia, sikiliza, walimchukia, lakini mara ya pili wakamchukia zaidi. Wakazidi. Imagine kuchukiwa kwa level fulani, imagine kuchukiwa 10% ya kuchukiwa. Alafu unapozidi kuendelea iende 20% kuchukiwa. Na pia kuna yani walizidi. Charity. Unajua ni wewe Charity hapa. Na umeanza moto tayari. Mambo hutokea. Haleluya. Ini. Pastor Kafesha. Hivi kwa karibu sababu nitakutuma mahali utakutwa na watu. Mimi najua utakutwa. Mimi niko sure utakutwa na watu. Na watakwambia nikukutupa amekutupa. Jiruge na kuchukia Pastor Kafesha. Unataka kwa nini agweta pastor hau? Ũramenya ũrĩa wakumenete we. Rĩu arakumenire makĩria arona akweheria harĩa. Niĩ hau ndaire ndikehera ona angĩgeka atĩa. Karĩ ti atĩ ndangĩehera we. Nĩwe arathukia akili. Amure niko ready kutuma yeye wakati usio mbali. Utakutwa tu utapigiwa simu. Reverend Joy aliona akutupe. Na uhesabiwa watu wanaweza sema niliwatupa. Unaweza hesabiwa watu kadhaa. Unaona venye? Mimi ukiwa mzima na umetoa ndevu kukusaidia kuoa na kukutafutia boma ni shida. Umetoa ndevu? Yaani kijana yangu naona ukicheza cheza na tusiana kwa wengine. Nikubalie uzalie table room yangu. Ngarwanyita Evangelist Mary. Uko na ndevu? Hata uko na pesa umeenda kibarua mara mbili ukapata 2000 zako. Unajua mtoto wakati mwingine akiwa na pesa, akiwa mpya na pesa ni gumu kumguzaguza. Nakutaka akisema mzae ndina mvuto wa chini leo. Ama mvuto ule kuna ile safu kwa ya uzi kubwa. Na kuna shati ya Jatakin. Sunday anakuja hapa anaitizwa pesa anatoa kutoa. Si ni mpya na pesa. Tafika mahali uone sasa ametoa ndevu hata ameenda kinyozi. Nadhani akielekea kinyozi anakuambia aje? Anakuambia aje? Bwana asifiwe. Pastor Kafesha na wengine. Hey, hii usike. Na mimi ni mnabii. Mimi naongea kama mambo itakukuta. It will find you.
Na no ũkerwo Reverend Njoroge nĩ thĩ aikarire akiona akũmene. Kanitha ĩyo ndũrona kwĩna itĩ itarĩ njikare acoke akweherie. Yo kuna viti kadhaa huku moja mbili tatu hazijakaliwa, hazikaliangi Sunday, zitakaliwa hivi karibuni. Akweherie gĩtĩ-inĩ kĩu nĩkĩ aneonia hatirĩ mũndũ ũngĩ ũragĩikarĩra. Amekuchukia, ndũrĩ wamenya. Na atakuchukia zaidi sio namba kwenye amekutupa. Na Kenya ni kubwa. Kenya ni kuu. Kwanza kabisa nimekuambia hivyo na unote that. Kama unapenda kuongea na watu na simu watatumia simu ama wengine wajilete kwako. Naona hata ironi Reverend Njoroge. Na ũkĩihũria fomu ya mũteri ni haku. Bwana Yesu asifiwe. Unapopendwa na baba yako anafanyaga mambo mazuri. Bwana asifiwe. Nao walizidi kumchukia, akawaambia tafadhalini sikieni ndoto hii. Sikiliza ndoto. Then the moment anachukiwa, the moment haompendi, the moment ndoto zinatoka. Are you getting that? Sababu ukiwa kiongozi na Mungu akupende, angalia na ujielewe. Ufai, okay, kiongozi anapojielewa, hasimamizangu na tumilima na tumabonde dogo dogo. Hapana, mtu ambaye ameitwa na Mungu anafaa kwenda milima yote akiipasua. Bwana asifiwe. Kiongozi anafaa kufunga sheni za kiroho na ajifunge maombi na neno awe nalo. Ili Mungu utabua mtu anayemaliza safari. Bwana Yesu asifiwe. Hii stage ya kuchukiwa ni kali sana. Hii unaweza chukiwa na watu wenu. Kuna mtu nimesikia akisema akiwa katika shina la roho, alipokuwa shina ya roho akaanza kufanyiza kipawa kazi, watu wao wakajua kwa shina ya roho inafanyizwa, vipawa vinaendeleshwa, zinafanyizwa kazi pale. Ukasikia mtu watu wao wakisema kama ni hiyo kanisa ulienda hata hatukusaidii tena. Kanisa ama msimamo wako na Mungu unaweza fanya mpaka watu walikuwa wanakusaidia ile kusomesha watoto, kufanya mambo, kusaidia kufanya mambo fulani maishani, wa withdraw. Na waki withdraw fai kustuka. Bwana asifiwe. Sababu uki withdraw useme hapana, unajua Mungu alisema tuanzie Yerusalemu. Sasa ndoto umeota, umeanza kutumika, ndani yako kuna kazi ya Mungu kubwa, umetokea mambo, ikitokea itokee, kwa kukuita kuiti mapema. Na nimesema hii level ya kuhitiwa ama ya kuchukiwa huwa kali sana, sababu unaweza chukua na watu watatu church ama wawili wakuongee mabaya. Unaweza chukua kwenu nyumbani, unaweza chukua kwa biashara, unaweza chukua hapa na pale. Mimi kuna wakati kulisemekana niko na pumzi niko nayo, ati nikienda kwa biashara ya mtu inaishaga pumzi. Nilikuwa nashindwa kwa nini mimi yangu biashara haiishi. Step number 1 ni kuchukiwa. Si waambie hiyo neighbor jua hivyo. Nauliza hiyo neighbor kama ameichukiwa spiritually. Muulize hivyo. Muulize hiyo neighbor hiyo swali, ameichukiwa. Kuna wakati church kama hii ulikuwa unasikia kama hutarauka. Ni ũrĩa ndawa ciaku cirario. No kĩragwo wĩ mwĩrĩ-inĩ, kĩheo gĩaku kĩ mwĩrĩ-inĩ biũ. Yeah? Umeiambiwa, umesikia watu wakisema ni wewe unafunga laini za watu kanisani? Mimi kuna kitu nasemaga wakati naomba hapa Sunday, mimi sihitaji mtu. Naitanaga there. Spiritually kwa anga yako kukiwa na shida na mambo Mungu ako na maswali na wewe, you will be affected in the earth. Ukiwa sawa, mchungaji aombe hapa aseme pokeeni pesa, pokeeni nguo, pokeeni viatu, pokeeni unafaa kupokea. If at all you are faithful. No you are droiga. If at all you are, if you are faithful, anga yako lazima iremain kuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Kawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda sabani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Mganda wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa mshike. Imagine sasa naambia Pastor Kavesa aje hivi karibuni nitampa kanisa. Kwa hivyo kumpa kanisa ni kusema aje kuna ukubwa fulani unamtafuta. Unadhani kupewa room ya 10 by 10 pale hata uwe peke yako mwanzo, unajua wewe ni mtu mkubwa sana.
Pastor Rose akadoyo ũguo. Pastor Rose natajaga rumu ya 10 by 10 nieke kanisa hata hapa silianza kwa hii rumu mbili hapa. Sasa nikienda nitafutie mtu rumu ya 10 by 10 charity na niweke viti 5. Huyo mtu hayuko mbele. Eh? Ai, hii mambo ninawafunza mshike sababu inasubuaga watu wengi. Evangelist Mary, niende nitafute rumu ya 10 by na niweke viti 6 hapo ama 5 na ya pastor pale mbele na meza ikiwezekana. Huyo mtu hayuko mbele. Sheri. Unajua nimetuma wachungaji kadhaa hii kazi nikaona wanaangukia wapi. Ninawaachilia hapa lakini wanaenda na mafikiri hapa. Mtu ako ile church nimemtuma. Akiwa pale mbele ana expect ule umati unakujaga hapa kwake. Hata anaanza kuchukia. Unajua kuna church unaweza enda uweke wewe mahali ukute mlangoni kwako ndipo wanapitia washirika wengine wakienda kwa kanisa zingine. Na hiyo kitu wenye wameitembea kule Meru. Meru hapo nje mahali mtu akiwa kwa madhabahu anatazamaga ni barabara. Kwa hivyo washirika wa church zingine wanapitaga hapo. Na nikaambia mchungaji wa huko wenye wote nimeiacha kule, nikamwambia tafadhali ukija hapa saa 4 usitazame watu wa wenyewe. Wewe anza kupraise, wewe anza kuworship hapa peke yako na ufunge macho ikiwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapofanyika mkubwa, sio watu wote hufurahi. Unapokuwa na dalili ya kuwa mkubwa, sio watu wote hufurahia. Mnaelewa watu wa Mungu?
Yes.
Nĩ mũranyita atongoria?
Yes.
Wewe ũgae gĩthomo haha, Eroda Walisa. Ũngĩambwo hapa ugae ngwatanĩro ama uhubiri dakika 10, ũkamenya mbara nĩ yanjĩrĩria. Tia gũthiĩ gũtheka ũkĩrĩaga ngima ũkahũna biũ. Nimekwambia ukija hapa ushirika Tuesday, nikwambie peana neno ya Mungu dakika ngapi? Ama saba. Wewe mwenyewe mthiaga mwino, ungwenda hujia, wewe unaona ndugu wewe. Umesikia nimehubiri namna gani? Mtoto wewe. Kuna watu wenda wakiuliza wengine wajibu atia. O acio ũroria. Acio ũroria. No mekwamba kwaria ndeto cikũnogia akili. Nimesema Yusufu alichukiwa na watu wako nje yake ama watu wako ndani yake? Alichukiwa nje ama alichukiwa na ndugu zake? Bwana asifiwe. Kwa hivyo spiritually, yani hii church hata niliwaambia hivi, kuna kijana nilikuwa naye alikuwa na mafuta ya Mungu, alikuwa na mafuta. Si alikuwa mzuri. Pastor Rusi nikisema hii ataikumbuka. He was a very good guy. Alikuwa ya mtumishi ambaye anawaka kuwaka. Alikuwa anafanya kazi fulani sitaitaja. Lakini alikuwa anatumia baiskeli wakati mwingine. Sasa tulipoenda tukaenda, sasa tulikuwa tunaelekea, akaanza kupatwa na hii majaribu ama na hii ma stages. Hii ma stages na hii mambo ikagusa kazi yake ya mikono. Ilipogusa kazi yake akaanza kuambia watu, hii ndio najitolea kanisani mpaka pesa yangu, kwa nini mambo yangu haiendi vizuri? Hai. Na wale ambao anaambia, wanamwambia mambo ya kumtupa. Sasa ndugu akaanza kuhoha church, akaanza kuangalia, akaanza kukaa kuwa amehoha. Ndikanaona ndamahoha kanitha we. Ndugu arariũka nĩ mbia iria arutĩte ciothe ekũnjĩtia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyo ndugu finally aliweza kutoka huku Mwihoko akaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hakuna story tunaongeaga na hiyo mzee mzuri. Hakuna story mzuri tunaongeaga. Mara ananiambiaga kijana yangu kwangu, ananiambiaga tu mambo negative, negative, negative. Why? Atanukirwo. Tena cio muone ariagwo na kanua. Tukijira ucio ũngĩ no ũrĩo na kanua ũthire. Oirwo na agĩteo nja wa gũkũ-inĩ. Pastor Rose umemkumbuka? Angalia, alitafunwa, angalia. Bwana asifiwe. Babu, kuna watu walijua ndani yake kuna ukubwa furaha na alikuwa finally awe mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo the moment hapa umeitwa senior servant, ukaitwa servant, hiyo majina kuna mahali nakuelekezaga. Cha muhimu ni kujua environment yako, sio watu wote wanakupe ama surrounding yako. Haleluya. Kwenu nyumbani, kanisani, maneiba wa mahali unakaa. Haleluya. Is upon you to be on in everything. Haleluya. Na unakuwa mtu wa kubarikiwa. Ulize hiyo neighbor anapelekanaje na huduma yake. Muulize hiyo swali. No, muulize kutoka achaguliwe hapa anapelekana na uongozi aje. Si uniulizie yeye, tajuliwe ũcio ũngĩ akoretwo agĩtwarana na ũtongoria atĩa. Haleluya. Na umuulize kama kuna wakati alikuwa arushe mikono. Haleluya. Na ni mtoto mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni alichukiwa na finally akatoa ndoto na ikaleta shida kubwa. Bwana asifiwe. Maana nasema pale mganda wangu ukaondoka ukasimama. Okay, natazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Listen here. Kweli wewe utatumiliki? Are you getting that question? Are you getting that question now? Wewe muthoni wakwa, mwe muri athoni, angĩ nĩ airu, angĩ nĩ ũguo, brother in Christ, sister in Christ. Katika ulimwengu wa roho na huko nje na tata ndani ya kanisa, kuna watu hawaaminiki ya kwamba unaweza fika mahali Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maroho iko. Wanauliza, we mundu ta wewe, we niki we? We ni uturehere irio we, utatuletea chakula na utafanya hiyo kazi ya kutuangalia. Tukua tunaliza sisi na tutafanya na kondoo venye tunataka. Unajua walikuwa wanazuiwa kuuza kondoo na kuziharibu. Maana inasema hiyo swali ikaulizanwa, wewe utatutawala sisi? Vile walikuwa wanasema ndoto ilikuwa inaonyesha kabisa yeye atakuwa mkubwa siku moja, na inaonyesha wao wenyewe, sababu miganda inasimamia mwenye mganda. Huu mganda mwingine inasimamia mwenye mganda. Hiyo miganda ni hizi watu wanalishaga ng'ombe, sinaona zile vitu hununua kwa barabara. Zile zinafungagwa itea. Kuna nyasi zinafungagwa na zinabebwa na malori zikipelekwa kwa tofauti, michere hizo maji, hizo nyasi. Hizo vitu sasa wakaona zao zinainamia ya Yesu. Wakajua mtu anatutawala na wakaanza kushindwa. Oh no, agatwa thoi. Na mjue kina miaka mirongo, kina miaka 10 na kako na 17. Kwa hivyo huduma ya mtu isipokuwa na watu, ni wazazi wengine tulikuta zamani wakiwa wamelegea kwa hii kazi, mababa wa zamani. Kazi ya Mungu, unaona watoto wetu tuko nao kama William wangu hapa, akina Gashuki, akina wengine, wanafaa kujijua mapema sana. Ni wapi wanaelekea? 17 years ndio wameanza kuota ndoto ya kuwa mkubwa. Nao wanaulizana, hatutawale sisi. Haleluya. Kwa hivyo stage ya kwanza ni kuchukiwa, kudharauliwa. Bwana asifiwe. Na unakuta watu mlikuwa mnaongeleshana hawakuongeleshi tena. Because of what? Babu, kuna ndoto umeo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona ndoto zingine zikifanya watu wakufe hata barabarani, wakibiaji wakubwa. Watu wakubwa wangekuwa na mambo ya ajabu hapa duniani. Unakuta mtu amekuwa mkubwa, mwanariadha, mwanakandanda, hivyo hivyo, ama mtu ako na biashara kubwa, anakosa kuelewa ya kwamba hii ndoto ako nayo haitafurahisha wote. Na kama haitamwafurahisha, ujue kuna mahatua ingine watachukua. Na hapa ndipo viongozi hamjuagi. Wewe uko na kipawa. Wewe kuna mahali unajua unaenda spiritually, ama kwa biashara ama where. Lakini ukiambiwa na mchungaji ama na secretary hapa atangaze mambo, Wednesday watu wajifunge. Wewe hauko hapo. Wewe inua ibada kwa kanisa ndio madhabahu ikukubali. Wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, unashindwa nini unaambiwa? Unaambiwa sababu huo ukubwa ukikosa kujipangia kwa ground utakumali. Wewe usiongeza nyito kwa mundu wa Ngai. Ukubwa unaweza maliza wewe. Bwana asifiwe. Na kenye waganga na wa China the possible hufanya ni kurusha magiza kwa maisha yako. Na wanaweza rusha giza ingine kwa barabara. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hamkuona watu fulani walitoka kwa maombi na hawakufika nyumbani? Mliona? Do you know what is that? Unajua sasa ndio waende maombi walikuwa kuombea kitu fulani. So ile pepo walikemea kule iliwagojea njia. Hakufika. Hata Yesu mwenyewe alienda fasting 40 days.
Alikutana na shetani. Geuza mawe kuwe mikate, jirushe kule kuwe kwako. So as a leader, unafaa kujua, as an evangelist, a servant or a pastor, unafaa kujua we sio mtu wa kawaida na unatafutwa na unawindagwa. Na ndio sababu siku hizi hata mimi naenda nikimaliza mambo ya kukula ovyo ovyo hata kwa barabara, naenda nikikula. Siku hizi ni ngumu sana kukuta ati ninakaa mahali ati nina tena sio kimenyerere kuria. Hii mitura ya twendi hii na bajia sabote ukora wigĩirwo bajia nĩ mũndũ. Ufikiri ni kufunga amefunga, kumbe zilikuwa ready. Na nĩ ciĩkĩrĩtwo kanyamũ ga gũgũthima o kahora tũgĩkaigua tũkũhoere ũhĩnjire. Ngai Elder Mary, we nduonaga ũndũ ũkoraga mĩciĩ mĩingĩ. Why? Why? Mimi nikiingia kwa simu niko pale YouTube, Facebook, TikTok, where? Do you think all people are happy? Rĩu mamenyeraga harĩa ũthiaga kũrĩa wega, kũrĩa ũrĩaga. Na mũndũ nĩakũheo milioni akweherie. Mũndũ akĩheo milioni 5 rĩ, agũkĩoya auge 5 milioni ndĩkĩre bengi ndicione physically. Na nambe ndute 100,000 njite mũthanga. Ngai nĩkĩo wonaga thĩinĩ wa mũtũrĩre kwĩ andũ mangĩkua arĩa angĩ matonge, kuna mtu anaweza so aya, spiritually there is no jokes. Ukijua hapo na we ukijua hapo umeanza kuitwa pastor atiko kwa mitandao YouTube, ũkũruta wĩra waku we na niĩ ndute wakwa wa kũrangĩra kanitha. Haro, kuna nyama iko hapa imeiva nĩ kilo na tũrĩ atatũ. Na tũkuongerera nuthu ĩngĩ ndũkangĩithe ũrĩa mũhunjia nĩguo tũkwenderia itũra rĩrĩ. Reke ngwĩre. Haro, haro, haro. We alipoota ndoto ilibidi achukue zaidi, na akaona akiinamiwa, akaona atakuwa mkubwa. Okay, hata tukiwa mapasta na wakati huo utafanyika, utapewa kanisa hapa, kuna watu watatokea tu wapewe kanisa one day. Ukamenya ona ukihunjagia haha haha madhabahu-inĩ haha ndĩ ona okorwo na breakthrough ihana atĩa, we nĩwe wĩnayo, we nĩwe wĩna kĩ, we uoni December tunabidi tuende kwa government ama kwa serikali tuende maaskari. Na mtu mwingine aliniuliza swali, sitawaambia hiyo swali aliniuliza aje leo. Mimi saa 3 huwezi nikuta nje. Aweza? Basa, ulinikuta lini saa 4 usiku nje? Niko kwangu na watoto wangu nilikuwa nimelalia kiti. For security purpose. Haya, unajua ninasema tunaenda kwa TV. Hata kuna mama fulani alisoma biology ya mzee wake na akasema walikuwa wafunge ndoa, yani wafanye harusi mwezi wa 4. Hamkusikia? What is that? Walikuwa wanapanga harusi naye shetani anapanga yake pande hiki, na si ilifanywa harusi. Haukuona harusi ikiendelea? Hey, hakuna mtu hapa Kenya ameisema akona harusi na akaenda sijui hoteli gani na aliota na harusi yeye, alikuwa anasema ameota na harusi, lakini aliota peke yake harusi. Shetani ako na uwezo wa kupindua mambo mingi sana. Ako na uwezo wa kufanya we mchungaji we mlevi. Wewe ni mchungaji lakini afanye we mlevi, afanye we mtu mbaya. Ni wakati wa wetu kama leaders kujijua na kujielewa. Watu wanaweza kataa wewe, na wakikataa wewe hawakuachiliagi hivi unafikiria, watakuchukia bu. Kwa hivyo hii step number 1 muwe mnaielewa kama leaders, ya kwamba ukichukiwa na watu, hata church kama mtu mmoja ile kona mshirika fulani, usijali kwa nini anakuchukia. Pengine kuna kitu kibao ulikuta akifanya ukamkataa ini, na wakati anakuchukia ndio unazidi kuinuliwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nikienda naye okay, nawe utatutawala sisi. Okay. Pale imesema ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe tutawala sisi? Wakazidi kumchukia. Reason mara tatu hiyo jina imetoka. Kumchukia kumetoka mara tatu. Kwa Kwa hivyo wewe kama ulichukua na mtu fulani mara ya kwanza, simwambie your neighbor kuna mawili bado. Ndĩra ũkorwo tira ũkiuga na nĩ ananjaragĩria ena angĩ erĩ bado matarĩ ma makorwo mahari rĩu ũramakio nĩ ũmwe matinjaragĩria rĩu nĩkĩ ũramaka rĩu. Walimchukia mara ya kwanza, ya pili zaidi na ya tatu pia. Kuchukiwa, kuchukiwa, kuchukiwa. Niĩ thiaga ũcira ũkĩnjĩraga atĩ kanitha ng'ani amenete ũguo burĩ arakũmenera gĩtũmi kĩho. Tokorwo nĩ arigwo thiomi wahingũkire atĩa kũigua. Tokorwo we ageretie gwĩka ũguo athiome akarigwo Ngai nĩ kĩndũ ngakundio ĩ. Bwana asifiwe. Na ndio sababu ni vyema tukisifu usikaribie watu sana. Wewe wakati tunasifu wa Kristiano, wacha kusifu ukiwa katikati ya watu watatu mmeshikana. Ati mmoja hapa na unasifu, mwingine hapa, ati na mwingine. Wamekuzingira, wewe tokea. Mena moko maya, moko me hinya mũingĩ ona mwamona ĩ. Andũ tiga magĩkorwo andũ makĩgo. Nĩkĩ mecokagia? Mekuta kata kama hizo. Mnabii sijui asipite hoya. Kuna baba mwingine hapa alimwagiliwa mafuta, mwingine akakuja akaivuta yote. Herod akaivuta yote. Na wakati ukifika wa Mungu nitamwagilia mafuta ingine. Alisema auga nĩ magiririo mothe athi aitĩrĩirio na makĩhurwo na mũhuri ndĩmũĩ. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake. Na kwa maneno yake. Haleluya. Kwa hivyo unaona hawakuacha. Pale imesema ikimalizia verse 8 pale ikimalizia wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Kwa hivyo dalili njema ya kujua kuna mahali unaenda ni kuchukiwa. Kanisa kama hiyo wakati utaona mtu akichukia akikwambia hiyo kanitha ndigoka rĩngĩ. Kiu nĩ kĩanjĩrĩria gĩa kanitha kũnene. Ĩĩ. Njũkĩte na ndionete Ngai hindi wiki icio igĩrĩ. Kuchukiwa ni mwanzo wa kwenda ba na kukataliwa. Bwana asifiwe. Na finally, chochote kinakataliwa kinakuja kupendwa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukikutana na kukataliwa, jipe nguvu. Kuna watu wanaweza kuwa akisaidia wewe wakwambia tukusaidii tena ukiwa ndani ya hiyo kanisa. Kanisa ya roho watu unajua kanisa ya roho si, na huku nje sio watu wengi huelewa. Watu wengi wanapokuja wakuta vipawa ikifanya kazi, mona hatari uhuru. Imagine dada Eroda Mary ũgĩthioma mĩaka ĩyo wĩnayo mũndũ akĩona ũkĩruta wana. Ũcio nĩ wana ũkoragwo naguo. Ndĩ makuona nginya mĩtandao-inĩ makona tarĩ mũtumia ine nĩ kĩũ karĩ kĩagire. Bwana asifiwe. Pastor Felista. Hii ni kuna sasa kuna watu wanaona ni kama hatukuagi nomo. Tena sio kutoka tu view. Wewe ndo watu na tuona tu nomo tuana tu. Eroda Waline. Unajua kuna watu wanasema kanisa ya roho ni kama hatukuagi sawa. Wewe uone tuko na tutoto tuko sura na tutoto safi. Ni wakati Mungu amekuja hatukuagi sawa tena. Lakini hiyo shughuli kisa ya kutumiwa tunarudi noma, tunakuwa wazee wa watu. Lakini wenye hawataki vipawa ifanye kazi mauga atiri hata roho wa Mungu akona control, sio lazima akushuka. Wewe ni roho wa Mungu akija ngoja akusumbue. Chukiwa. We thioma no thiomo no thiomo ithio. Reke ũrĩa wa ũkũmena akũmene. Faina ino arĩ kwendera Misiri. Hallelujah. Stage number 1 ni kuchukiwa. Kuchukiwa tena ni tena kuchukiwa. Tamugeithio mwĩre mũndũ nĩamenagwo rũgendo-inĩ. Nĩgetha rĩrĩa ũrĩmenwo ndakũne kanitha ndũkanatinde ũka gũkũ mandĩko njĩra nĩ ũramenirwo. Tũtingĩhota kueheria kũmenwo gwaku ihinda rĩa Ngai rĩtakinye. Walimchukia mara kwanza, wakamchukia, wakamchukia. Why? Kuna mahali anaenda. Mtu ambaye anaenda mahali lazima achukiwe, lazima akutane na vita za hapa na pa. Hata mume wako sio lazima akupe sadaka wakati mwingine. Kuna mama unasikia mtu akisema bwana yangu alikataa kunipa sadaka kabisa. Wewe lete roho. Amekataa kukupa pesa. Wewe lete roho kanisani. Usije kutuambia unakosa kuja chai za watu na sadaka. Wewe kuja leta roho yako. Finally atakupe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wetu wanasema watakuchukia. Brother zangu walisema kwa Amerika wanisaidii tena. Unasaidia kwa na Amerika ama na Mungu? You have to stand firm in everything. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kiongozi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tukiruka mimi nimeongea hiyo mambo ya ukataliwa. Ndio unapokataliwa wakati mmoja na mwingine. Haleluya. Ujuage ya kwamba kuna wakati wa kupendwa. Eh? Na nimesema wale mapasta wote nitakuja kupa kanisa siku moja. Please. Ujue ukitoka hapa kuna watu watakagi utoke. Makwendete. Sasa ukira ndimoragia mundu. Nikitaka kutuma mtu kuna watu wanaulizanaga, Ngai mano manigututiga. Mani go turakwendete tugicai Ngai. Mani turiikarikaga utari kuo. Pastor Julius. Maturakwende. Kwanja uragocithagia. Kwanja kĩroko gũkinya kanitha tene gũra ĩma no ũrĩkinya handũ haku tene. Reke ndĩmwĩre. Haleluya. Lazima tujihadhari. Hiyo ni kuchukiwa na unaweza chukiwa zaidi pia. Haleluya. Lakini unachukiwa na watu, Mungu anakupenda zaidi. Wewe ũngĩcagũra kĩ andũ makwende Ngai akũmene kana wewe ũmenwo nĩ andũ rĩmwe na Ngai akwende makĩria. Eh? Unajua utachukiwa lakini finally wakuone weekend na kisuti. Wakuone weekend nyingine na kiatu. Wakuona wakati mwingine na baraka ya ajabu zaidi. Ukienda pale 38, hebu enda pale 38. Hebu enda pale 38. Ukichukiwa, watu wakikuhate, enda 38. Are you all there? Bwana Yesu asifiwe. Mmefika 38. Hallelujah. Hebu tuanze 38. Is it 38? Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. That is 38, yeah, 38. Na mahali sasa tunaingia kwa majaribu. Majaribu ni hatari. Bwana asifiwe. Majaribu ni hatari kubwa. Ni lazima tuelewe mambo hiyo majaribu. Nani anapaona mahali kwa majaribu hapo? Pasa unapaona? Kuna pasa fulani kama sijainakili hapa. Iko wapi hiyo? Iko wapi? Nani anaiona hiyo verse? Haya. Twende 39 basi. From verse 3. Verse 3 inasema hivi. Mwanzo 39 verse 3. Okay. Bwana wake akaona ya kwamba yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anamfanikisha mambo yote mkononi mwake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu hapa nataka muelewe. Amechukiwa huyu ni mtu ana